Nam, karibu popote pale ulipo katika awamu hii ya TV47 Matukio. Jina langu Elizabeth Mutuku, na wasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook, ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba ibada ya wafu ya aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho inaendelea sasa hivi katika uwanja wa Captain mjini Ol Kalou, ambapo Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua wanahudhuria ibada hiyo, na kwa sasa tunaingia huko mubashara kuwasikiza viongozi ambao wanazungumza.
Asanteni sana. Ol Kalou oye! Ol Kalou oye! Andũ aitũ mwĩ gũkũ na nĩguo tũkũnjĩtwo haha tũreciria mũtirĩ gũkũ na nĩguo ngwĩragwo na nĩ mweka wega mũno nĩ gũtwamũkĩra ĩ ngwĩragwo atĩ mũkũrehetwo ũtukũ mũke mũtugĩrĩrie na inyuĩ mwauga mũtingĩruta wĩra ũcio nĩguo kana tiguo? Ol Kalou oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Your Excellency, my party leader and the People's Deputy President Rigathi Gachagua, asanteni sana. Asanteni sana. Thank you very much. Aya, nĩguo mwendete Rigathi wa Gachagua, nĩguo mwendete mũthamaki witũ, nĩguo mwendete mũtongoria witũ, ũyũ ũmenagwo, ũyũ ũrumagwo, ũyũ waikirio nja, ũyũ ũrumagwo nĩ Kimani wa Ichung'wa, ũyũ ũrumagwo nĩ mũthamaki President William Ruto. Asante sana. Thank you very much. Ngoja Mheshimiwa Kwenya, wewe nipatie nafasi. Hapa ni nyumbani, kwani senator hapa ni nani? Senator hapa ni nani? Mama Jacqueline Kiaraho pamoja na watoto wako. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kwanza kabisa mnajua kiongozi huyu Mheshimiwa Kiaraho ni rafiki yangu. Na jambo la pili, kiongozi huyu tumefanya kazi na yeye. And one legacy that will live ya Mheshimiwa Kiaraho ni ile kazi amefanya kwa mambo ya masomo. Na mimi nataka nishukuru sana watu wa Ol Kalou. Mnajua huyu Kiaraho, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA. Huyu Mheshimiwa Kiaraho alituambia hiyo chama ni mbaya, hata ingia ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Watu wa Ol Kalou nataka niwashukuru sana. Jambo la pili, mimi sitaki niseme maneno mengi. Tumeambiwa na huyu Mheshimiwa Kwenya leo hapana siku ya siasa, na mimi nataka nikubaliane na hivyo. Na kwanza kabisa Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiaraho. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay, then we shall go to something else. Sawa. Sawa.
Namna bila shaka ni hotuba ambazo tunafuatilia moja kwa moja kutoka huko Nyandarua. Huyo ni seneta wa Nyandarua John Methu akizungumza, na baadaye tutakuwa tukisikia mengi kutoka kwa Rais William Ruto miongoni mwa viongozi wengine. Na Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya Iran kwa muda wa wiki 2, hatua ambayo inalenga kutoa nafasi kwa mazungumzo ya amani. Je, kusimamishwa kwa vita hivi kunaashiria nini kwa bara la Afrika? Mwandishi wetu Mwaluse Meshak anatuarifa kwa kina.
Uamuzi huu wa rais wa Marekani Donald Trump na serikali ya Iran umeafikiwa baada ya mashauriano na viongozi wa Pakistan pamoja na pendekezo la Iran la mpango wa vipengee 10 kuelekea makubaliano ya kudumu. Sehemu muhimu ya makubaliano hayo ni kufunguliwa mara moja kwa mlango wa bahari ya Hormuz, njia muhimu inayopitisha sehemu kubwa ya mafuta duniani. Iran imeahidi kuruhusu usafiri salama wa meli huku Marekani ikisitisha mashambulizi yake ya kijeshi kwa muda wa wiki 2. Ikumbuke kuwa rais wa Marekani alikuwa ametoa onyo la kuangamiza taifa la Iran jana Jumanne. Hatua hii ya kusitisha mashambulizi basi ni hatua muhimu ya kurejesha amani duniani. Hata hivyo, ripoti zinaonyesha kuwa mashambulizi ya makombora yaliendelea katika baadhi ya maeneo mara baada ya tangazo hilo, hali inayozua wasiwasi kuhusu utekelezwaji wa makubaliano hayo. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeshindwa kabisa kupitisha azimio kuhusu usalama wa njia hiyo baada ya upinzani kutoka Urusi na taifa la Uchina. Kwa nchi za Afrika, hasa zile zinazoagiza mafuta kutoka Mashariki ya Kati, hatua hii inaweza kusaidia kupunguza bei ya mafuta na gharama za usafirishaji. Aidha, kufunguliwa kwa njia hiyo ya Hormuz kutarahisisha usambazaji wa misaada ya kibinadamu kwenye maeneo yenye migogoro barani Afrika. Iwapo mazungumzo yatafanikiwa, basi kuna matumaini ya utulivu wa kiuchumi na kisiasa duniani, jambo ambalo litaweza kunufaisha pia bara la Afrika. Mwaluse Meshak, TV47.
Kazi safi Mwaluse. Na aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri amerusha makombora kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua, huku akikashifu vikali matamshi yao ya hivi punde akiyataja kama ya kugawanya na kupotosha jamii ya Mlima Kenya. Ngunjiri amewataka viongozi hao kuungana na mwenzao Kithure Kindiki kwenye serikali yake William Ruto ili kuleta maendeleo eneo la Mlima Kenya.
Ningetaka kukuomba Mheshimiwa retired president, mimi naona ni kama huko na vita kubwa sana na Ruto, na Biblia imesema namna hii, ukikosa kusamehea mtu naye Mungu hata kusamehea wewe. Umekuwa umeretire na tunaheshimu wewe na tulikusupport for your 10 years. Mimi nakuomba kama kuna kitu mmekosana na Ruto, hakuna kitu hawezi kusameheana. Msameheane in the sake of the country, in the sake of Rift Valley, vile tumekuwa tukikaa pamoja. Gachagua unatudanganya tukikuangalia, hata watu wanasemaga muongeagi na Uhuru. Kukutana kwa mazishi sio kuongea. Kukutana kwa mazishi sio kuongea. Usifanye watu waoni. Kaeni pamoja tuone mkizungumza, hiyo ndio kuongea. Tuone mkikaa pamoja mkinywa chai, but don't cheat us. Wewe yuko kwa Kalonzo, huyu yuko kwa Matiang'i pande ile, mnagawanya kura za Central zote. Kwa sababu wakati wenyu you enjoyed na ikaisha.
Namna huenda shughuli bandarini Mombasa zikaathirika. Hii ni baada ya kuibuka kwa mgogoro wa uongozi ndani ya chama cha wafanyikazi wa bandari nchini, huku makundi hasimu yakirushiana lawama kuhusu kile wanachodai kuwa jaribio la mapinduzi ya uongozi. Mvutano huo umezidi kutokota baada ya kundi moja kutangaza kuchukua hatamu za uongozi kufuatia mkutano uliofanyika hapo jana Jumanne na kuidhinisha safu mpya ya viongozi. Hata hivyo, upande wa upinzani umepinga hatua hiyo ukisema mchakato huo ulikuwa batili na haukufuata katiba ya chama, na ukidai kuwa wanachama hawakupata notisi ya siku 4 ama siku 14 kama inavyohitajika kisheria. Wakati huo huo, madai ya ubadhirifu wa fedha yamezidishwa na sintofahamu, huku baadhi ya viongozi wakishtumu mabadiliko ya watia saini wa akaunti za utolewaji wa fedha bila idhini ya wanachama.
Forever.
Endapo hatutasimama wima, hatutasimama kidete, pale bandarini kutakuwa ni mahali pa vurumai, na vurumai ile ikiendelea haitakuwako nzuri, kwa sababu inaweza leta pia economic sabotage.
Viongozi watano ambao wameungana kuweza kudhalilisha chama hiki wanaleta shida ndani ya kiwanda, wameleta moto mwingine ambao performance inaweza rudi chini. Maana wanachama sahi wako katika hali ya taharuki.
Kulingana na katiba yetu ambayo imetuweka hapa, tulichaguliwa kwa mujibu wa katiba. Ilikuwa yatakikaniwa kama kuna mabadiliko yeyote katika wale wenye kutia sahihi katika akaunti zetu za Dock Workers Union, ilikuwa kwanza ipate uungwaji mkono na NEC ya Dock Workers Union, lakini jambo hili halikutendeka, ambapo ni jambo la kusikitisha, limefanya ya kwamba sasa chama hakienendi sawa na vile inavyotakikaniwa.
Kikao cha bodi kilipitisha kwamba kura zitakuwa tarehe 25 mwezi wa 6 2026. Ilipitishwa hapa. Wao ilikuwa ni kabla ya wao kupewa kurudishwa hapa na mahakama.
Kwingineko ni kwamba wakazi wa kijiji cha Mugaa Muthithi katika kaunti ndogo ya Mwea wameelezea wasiwasi wao kuhusu mashimo ya machimbo yaliyotekelezwa ama yaliyotelekezwa kwa muda mrefu katika eneo hilo. Mashimo hayo sasa yamejaa maji kufuatia mvua kubwa na yanahatarisha usalama wa watoto na wakazi kwa jumla. Wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kirinyaga kuchukua hatua za haraka, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Munene John.
Kila tone la mvua linalokusanyika ndani ya mashimo haya linaongeza hatari kwa wakazi wa kijiji cha Mugaa. Mashimo haya ya machimbo yaliyotekelezwa ambayo hapo awali yalitumika kukusanya udongo mgumu wa kujengea barabara sasa yamejaa maji na kuwa hatari kwa jamii inayozunguka eneo hilo. Wakazi wanasema hali hii imekuwa ya kutia wasiwasi hasa kwa watoto ambao mara nyingi huvutiwa na maji bila kufahamu hatari iliyopo.
Ni hatari mpaka kuna siku tulitoa mlevi hapa na pia watoto mpaka ng'ombe zinaanguka hapa. At least serikali itufensie hizi mashimo, alafu barabara pia watutengenezee.
Wazazi wameeleza hofu yao kuhusu usalama wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Mugaa iliyo karibu, wakionya kuwa uwepo wa mashimo hayo karibu na shule unaongeza uwezekano wa ajali.
Na hata mkituambia tuchunge watoto kwa shule, tunaona angalau hapa ni vipo imetukaribia. Juu watoto wengi wataanguka, watu wakikuja wakiwa wamelevi, wamekunywa pombe zao wataanguka hapa na wataishia kwa hii mashimo.
Wakazi wanailaumu serikali ya kaunti ya Kirinyaga kwa kuacha mashimo hayo wazi baada ya shughuli za uchimbaji, wakidai kuwa mitambo na malori ya kaunti yalitumika kukusanya changarawe bila kuwekwa kwa hatua zozote za kuhakikisha usalama wa eneo hilo baada ya kazi kukamilika. Sasa wanatoa wito kwa Gavana Anne Waiguru kuchukua hatua za dharura ikiwa ni pamoja na kuyazingira maeneo hayo au kuyafukia kabisa ili kuondoa hatari. Munene John, TV47, Nairobi.
Namna kufuatia ongezeko la watoto wa kurandaranda mitaani mjini Kitale, serikali imesema kwa sasa huenda ikalazimika kuwakamata na kuwarejesha kwa watoto hao, huku pia wazazi wakionywa dhidi ya kuachilia wanao kiholela. Isaac Famba ana uketo wa taarifa hii.
Mji wa Kitale umeonekana kuongoza kwa idadi kubwa ya watoto wa kurandaranda mitaani, hatua ambayo serikali sasa imesema huenda ikalazimika kuchukua hatua za kudhibiti hali hiyo. Serikali kupitia idara ya utawala sasa imeapa kuanzisha msako mkali utakaobaini uhalali wa watoto hao ambao wengi wao wanadaiwa kukatiza masomo yao na kuingia kwenye mitaa ya mji wa Kitale ili kujisitiri.
Sisi hivi karibuni tumejipanga kuanza msako wa kunasa hawa vijana, ikiwezekana tuwarudishe makwao. Na wewe mzazi utakayeachilia mtoto wako akuje katika street, utashtakiwa na sheria ya child negligence, kuachilia tu mtoto wako atembee. Maana wengi wameingia katika makundi haramu ya mbogi ambao pia ni tisho katika usalama wa eneo hili la Trans Nzoia County.
Wengi wa watoto hao wakiwa wavulana. Changamoto pia imetolewa kwa wazazi kuwa makini katika malezi ya wanao, kwani huenda hali hii ikaathiri pakubwa kizazi cha baadaye.
Vijana ni wachache na tunataka wachungwe, sababu usasi itapotea. Watoto wetu watakosa vijana ya kuoa hawa, sababu vijana ni wachache na vijana wako kwa street, na hiyo itakuwa wamepotea wakikunywa gamu. Hii gamu wanakunywa inaharibu kila kitu, na wale vijana wachache pia tena wameanza kuingia kwa dawa za kulevya. Jameni, watoto wasichana wataenda wapi?
Mashirika ya kijamii yanayotoa misaada kwa watoto hao pia yamelaumiwa pakubwa, kwani baadhi yamekosa kutoa suluhu kwa makao ya familia za mitaani licha ya kutoa chakula pekee kama msaada wa kimsingi.
Wengi wamekuwa wakitoa misaada kupitia watu wanaojiendeleza wenyewe kwa kusema kwamba wanawapa chakula na hawawatafutishe makao, wanawapa mavazi na hawatafutie masomo, na hata ile msaada wamewasaidia haijaonekana msaada, ila wale makundi wale wanawaleta wale mashirika wanaendesha magari makubwa, wanaishi boma kubwa, na hawa wanabaki maisha duni kama hayo.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Asante Isaac Famba. Na wakulima kwenye eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, wamelalamikia uhaba wa mbolea hasa kukuza mimea, yaani top dressing, hali ambayo imeanza kuathiri pakubwa shughuli ya kilimo na uzalishaji. Wakulima hawa wakiongozwa na Sophie Amele wanasema kuwa serikali imekuwa ikisambaza mbolea kwa kiwango cha chini zaidi katika ghala za mazao na nafaka la Tamlega ikilinganishwa na idadi kubwa ya wakulima wa eneo hilo la Sirisia. Milima ama mlima Elgon, Kabuchai na hata kaunti jirani ya Busia wanasema wamekuwa wakipiga foleni ndefu na zaidi ya siku tatu, huku baadhi yao wakikesha usiku wakisubiri pembejeo hizi muhimu, wakisema kuwa hatua hiyo ni tishio kwa utoshelevu wa chakula.
Tuko na upungufu wa mbolea zaidi. Saizi watu wamepanda, OCP hakuna, Yara hakuna, hata Falcom hakuna, na kuna store zingine mbolea imejaa.
Sasa wakulima hapa ni wakulima wa mahindi, maharagwe. Hatuna kahawa hapa, kama tuko nayo ni kidogo sana.
Na nimekuja Tamlega kutafuta mbolea. Na tangia nikuje saa 11 usiku mpaka saa hii tumekuwa na uhaba wa mbolea.
Kwa sasa hivi nimekuja mara ya tatu hapa Tamlega, lakini nimekosa mbolea. Nimekuja hapa saa 9 usiku, lakini sasa nimerudi nyumbani hakuna mbolea hata kidogo. Ningependa kwamba serikali kama ingetusaidia wasukumie mbolea mingi ili tusikuje hapa usiku kusongamana hapa kila wakati. Kwa kweli sasa ni mara ya tatu nikichoma mafuta kutoka Cheptais mpaka Tamlega nikirudi hivyo. Sasa leo ni mara ya tatu. Na hata sina matumaini maybe kesho nakuwa naweza pata mbolea.
Naomba serikali tafadhali itusaidie because tukipata kama truck moja ama mbili inakuwa ngumu sana kwa sisi kumanage our customers ambao tunakuanga nao. Tunaumia zaidi juu gari ikikuja inaisha. Customer mwingine amekuja, tuseme anarudia the whole karibu wiki mzima, anakuja leo akuja saa 2, anapata wengine wamekuja saa 9 ya usiku. Of which hata pia tuna endanger some of the customers wakikuja hapa usiku wapange foleni.
Namna bila shaka tukiondoka huko tunarejea bado kule Nyandarua Ol Kalou ambako ibada ya wafu inaendelea kwa mbunge wa eneo hilo ambaye kwa sasa ni marehemu Njuguna Kiaraho, na kwa sasa anazungumza spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Mwanzo tusikize huko.
Bunge 42 wote hawataongea na waita mbele waimbie mwenzao wimbo moja, alafu mimi niseme yangu machache. Wabunge wote kuja mbele, wabunge wetu wote mkuja hapa mbele. Osoro the soloist, wabunge wetu wote mkuja hapa mbele.
Osoro, soloist wetu, chukua hiyo.
Haya. So Your Excellency, tunaenda kuimba wimbo ya kawaida in mourning our colleague, Cha Kutumaini Sina. Wimbo ya kawaida sana. Hata Murugara, hata kama hauna sauti mzuri utaimba. Si ndio? Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzio. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzio. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala. Oh, damu yake na sadaka nategemea, oh, yote chini ya kisha Mwokozi atanito. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na kwake Yesu nasimama, ndiye ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele za kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni sala, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala. Oh, uinuliwe, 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 uinuliwe. Oh, wastahili, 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 wastahili. Oh, twakupenda, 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 twakupenda.
Wananchi wa Ol Kalou na Nyandarua kwa jumla, hao wamewaimbia ni wabunge wetu ambao wamefanya kazi na mbunge wenu.
Wote wamekuja kwa heshima, heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Kiaraho, na mniruhusu niwataje majina mjue ni nani wamekuja. Tumekuwa na Silvanus Osoro, mbunge wa South Mugirango, John Methu, senator wenu, Faith Gitau, women rep wa hapa, Kwenya Thuku ambaye amekuwa mwenyekiti mwenza pamoja na Faith, Mike Muchira wa Oljororok, Wanjiku Muya Kipipiri, Njeri Maina Kirinyaga, Mejja Donk Embakasi, Senator Kinyua Laikipia, Senator Murango Kirinyaga, Maka Mwenje Embakasi West, John Honorable Kagombe Gatundu South, Mary Wamaua from Maragua, Mary Maingi Mwea, Samuel Arama Nakuru Town West, Jane Kihara Naivasha, Charity Kathambi Njoro, Honorable Mwafrika kutoka Roysambu, Honorable Martha Wangare jirani wenu kutoka Gilgil, Julius Taitumu kutoka Igembe, Honorable Naika kutoka Mumias West, Honorable Murugara kutoka Tharaka, Honorable Kaguchia Mukurweini, Senator Nyutu Murang'a, Simon King'ara Ruiru, Duncan Mathenge Nyeri, Mukami kutoka Nyeri Mama County, Samuel Gachobe Subukia, Wachira Karani Laikipia West, Mwangi Kiunjuri Laikipia East, Senator Veronica Maina nominated, Dorothy Muthoni kutoka Meru, Senator Mbarua, Honorable George Gachagua kutoka Ndaragwa, Joseph Wainaina nominated, Anne Wamuratha Kiambu, John Kiragu Limuru, Sabina Chege nominated, Wamashukuru kutoka Kabete, Honorable Kawanjiku Kiambaa, Jane Kagiri Laikipia, Irene Njoki Mrembo, na niko pia na majority leader wangu kutoka National Assembly. Wananchi, mimi nimefika hapa na hicho kikosi cha bunge. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President na familia ya rafiki yetu. Nimekuja hapa kujumuika na nyinyi kutoa shuhuda yetu ya mwisho kwa mbunge ambaye aliheshimika, alitambulika na alifanya kazi ya heshima kwa wananchi wa hapa Ol Kalou. Mheshimiwa Kiaraho ni mbunge ambaye amehudumu mara tatu mkimchagua. Hiyo ni heshima kubwa kwa mbunge yeyote kupewa nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kule bunge tunaleta ushuhuda ya heshima aliyofanya kazi ya wananchi wa constituency yake. Kila mara alikuwa anazungumzia mambo ya maendeleo, sio tu ya hapa Ol Kalou, lakini hapa Nyandarua kwa jumla. Alikuwa anapeana detail na attention kubwa kwa mambo ya ujenzi wa barabara, manyumba na miundo msingi ya kujenga nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama bunge We have lost a distinguished professional, a distinguished member, a respectable member, a member whose record shows he has never even once been called out of order, a member who not even once has been told by the speaker to be excluded because of misconduct or failing to honor standing orders in the house. Kwa hivyo wananchi wa Ol Kalou, kwa niaba ya bunge letu la kitaifa, mimi mwenyewe, familia yangu na Wakenya ambao wanawakilishwa katika hiyo bunge kutoka kila pembe ya nchi, tumekuja hapa kuambia wananchi wa Ol Kalou ya kwamba ile kupoteza mbunge wenu na ile loss imefika hapa ni loss kwa nchi yetu ya Kenya mzima. Mama Jackie na watoto wako, wakati mwenzetu ameaga, nimeweka timu ya bunge ikisimamiwa na Kwenya Thuku na Mama Faith Gitau. Wamesimamia hii mazishi mpaka pale tulipo. Pia tumetuma stafu wetu kutoka bunge kuja kusaidiana na familia kidesturi ya bunge ili tuhakikishe ya kwamba mwenzetu tunampeleka mbinguni kwa njia ya heshima vile tumefanya leo. Na nashukuru sana wananchi, mmejitokeza kwa wingi, na hii inaonyesha upendo wenu kwenu kwa mbunge wenu. Hiyo upendo mlio nayo kwa mheshimiwa ndio sisi wabunge tulio nayo kwake yeye. Kwa hivyo namalizia kwa kusema Mungu alinde familia ya rafiki yetu. Mungu asaidie watoto wake waweze kusimama bila baba yao. Mungu aombee Mama Jacqueline ili aweze kulinda hii familia, na mzee rafiki yangu, jirani yangu kule Karen, Daniel Kiaraho. Kwa desturi ya bunge, nimetoa stakabadhi za Hansard ya bunge ambayo nimeleta nipatie mama mjane na watoto wake ili wakati wakiwa nyumbani, kwa sababu leo tukimaliza sisi zote tutaenda, mama atabaki na watoto wake. Wakati wanatafakari mambo ya mzee, wataweza kusoma yale alikuwa akifanyia wananchi wa Kenya, wala alikuwa anafanyia wananchi wa Ol Kalou. As I finish, my fellow citizens, I want to urge all of us here, tupendane. Tupendane, tupende nchi yetu, tupende viongozi wetu, tupende rais wetu aongoze nchi yetu, ili tuweze kufanya mambo ya kubadilisha nchi yetu. Wakati ikifika, kila mtu vile mhubiri alisema, ataulizwa, what mark did you leave in this country? Kiaraho has left a mark as a man of respect, a man of honor, a man of dignity, a man of values, and above all, a man who not only respected himself, but respected others. May God bless you, and may his soul rest in eternal peace. Wapi hizo?
Watu wa Ol Kalou mpo? Mpo? Huyu Mheshimiwa Kiaraho si alikuwa mbunge wetu? Si tumefanya kazi na yeye? Na si tumefurahi sababu ya Mungu kutupatia marafiki wakuja tuomboleze na hawa? Si ni kweli? Na bishop wetu akatuambia kila mtu hapa ataondoka katika ulimwengu huu, na vile utapenda na utataka mambo yako iwe, ndio siku ya leo tunataka iwe, si ndio? Si ndio tunataka iwe namna hiyo? Kwa hivyo naomba tukiangalia maisha ya mheshimiwa na maisha yetu wenyewe vile tungependa yawe, Tuwe na utulivu. Mmesikia viongozi wenu wameongea hapa kama gavana, na tukaambia serikali mambo mengi ambao tungependa itufanyie. Kwa hivyo tuwe na utulivu ili tuonyeshe dunia ya kwamba sisi ni watu wa utulivu. Nataka sasa tunaendelea kumalizia, nikaribishe wale wamebaki watusalimie, kisha tumsindikishe ndugu yetu. Kwa hivyo nichukue nafasi hii nimwalike ndugu yetu former deputy Rigathi Gachagua.
Thank you, thank you. Asante sana. Thank you. Thank you. Tutulie. Rais wa Jamhuri ya Kenya, kanisa letu, Mama Jacqueline and your children, watu wote ambayo wamefika hapa kusherehekea maisha ya rafiki yangu Mheshimiwa Kiaraho. Andũ a nyũmba itũ mũrĩega, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio, ona twanyarirwo, mũkeyũmia. Ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba, thayũ nyũmba. Mheshimiwa Rais, tumefika hapa kwa sherehe ya kumsindikisha rafiki yangu Architect David Kiaraho, Mheshimiwa Kalau. Mama Jacqueline and your children, you know my friendship with your husband. Mimi nilijuana na Mheshimiwa Kiaraho 1985 tukiwa katika Gilgil NYS tukifanya mazoezi ndio tuende chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye tukakutana katika University of Nairobi, mimi nikisoma political science na yeye akisoma architecture, na tukakuwa marafiki wa dhati. Thayũ nyũmba, mutikamake na thigari icio itigane na andũ acio. Nyinyi askari wachana na hiyo watu, wako na amani na hawana maneno. Tafadhali askari, msiharibu sherehe ya Mheshimiwa Kiaraho. Thayũ nyũmba, thayũ, ndamũthaitha mũhorere, mũhorere nyũmba itũ, tuhe Kiaraho gĩtĩo, nĩguo nyũmba itũ, ndamũhoya thayũ. Mimi nikakuwa na Kiaraho pale University of Nairobi, tukakuwa marafiki wa dhati, na sisi tukapendana na Bwana Kiaraho miaka yote. Baadaye ameanzisha kazi ya architect na mimi nikakuwa kwa administration. Huyu Kiaraho, nyumba yangu ya Wamunyoro pahali mnakujanga, Bwana Kiaraho ndio alichora hiyo nyumba, wale mnafurahia mkija hapo nyumbani. Kutoka hapo amechaguliwa kuwa mbunge na tumekuwa na yeye katika bunge la 12, na tukakuwa marafiki, tukakuwa members ya transport kamati. Hata huyu Mheshimiwa Arama tulikuwa naye hapo, na tukatengeneza urafiki ya maana sana. Hata alipochaguliwa 2022 na Jubilee tukaendelea kuwa marafiki. Kwa hivyo niliona hii wajumbe wanatembea na rais, Wakiuliza ati mimi nakuja mazishi kwa nini? Nyinyi mmejua Kiaraho juzi, hamuelewi Kiaraho ni nani. Sisi tuko na maana ya urafiki. Mimi ni mzuri niambie watu ya Ol Kalou, Mama Jacqueline and your children, I'm grateful to your husband, a great man, a great leader, and a very principled person. When I was being hounded out of office, aliandikiwa messages kutoka wilaya, akatishwa, akaangaishwa, anitoe kwa ofisi through impeachment. Mheshimiwa Kiaraho akakataa. That is why I'm here to honor him. Huyu Kiaraho alikataa kutishwa, alikataa kuhongwa. Hao wabunge wengine wote walipewa pesa kuumiza mtu yao, kupeana kiti ya nyumbani, wakakula pesa. Ni wasaliti wa jamii yetu. But the Honorable Kiaraho is a great leader, and I'm here to honor him and to thank the people of Ol Kalou for giving him 3 terms. A man who can never betray his brother, a man who cannot betray his community, is a great man. And we have lost a great leader. Ndĩrenda nyina wa Kiaraho ndehe ndũmĩrĩri cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ gũtigwo nĩ mũtongoria witũ na mwana witũ. Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion na tunataka ikuwe na heshima, kwa sababu kila mtu amekuja hapa amekuja na nia njema. Mimi na watu yangu tumekuja na amani. I am sure Mr. President umekuja na amani. Wacha tumpatie huyu Kiaraho heshima yake. Mimi nimesema wiki iliyopita nikiwa kiongozi ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Tondu mugeni neke, mugeni neke. Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Nitwaiguithania, nitwaiguithania. Kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua, na hata kama tuko na shida na wewe tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na mimi sitaki mtu yeyote, hata ile mambo nimesikia ya one term sitaki kwa hii uwanja, sitaki. Mmesikia? Hiyo ni mambo yetu ya huko hii nje. Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wah kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, You are my brother. I want to request you. Tafadhali, tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because Rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu. Tafadhali na kuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us. Because tukikuchagua, you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa. Si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee? Mr. President, when umenifukuza kwa kazi nimeenda Wamunyoro. Mimi nakaanga hapo kusikiza gra. Hata Uhuru Kenyatta ameenda Ichaweri anasikiza. Na nyinyi mnasikiza nini? Rais, nilifika hapa jana. Akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie. Tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi. Imerudi haijarudi? Inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu. Lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida. Number 2, President, huyu Kiaraho na mimi ni wa kanisa ya PCEA. Na kanisa ya PCEA iko hapa. When I was seated here, our parish ministers karibu 17 wamenitumia message. Wameniambia ukipata nafasi mwambie rais, watu ya PCEA tulimpenda, tulimchagua, lakini tunaudhika na tunasikitika ya kwamba akiwa president wa Kenya, wahuni wameingia kanisani kupiga watu ndani ya kanisa la PCEA huko Mwiki na huko Kariobangi, na mpaka wa leo hawajashikwa. Wakristo wa PCEA, rais, wanakuomba uamrishe wale watu walivamia kanisa la Mwiki PCEA, wale walivamia kanisa la Kariobangi wakamatwe waende kotini. Nikiwa tu hapa, maaskofu wanne wa kanisa la ACK wamenitumia message. Wamesema nimeona mko pale na rais, ukipata nafasi mwambie ya kwamba polisi 12 walivamia kanisa ya ACK Witima wakiwa na bunduki na risasi na tear gas, wakaumiza wamama na watoto. Kesi imekwisha, uchunguzi umefanywa, wamejulikana. Rais, ACK Church na Wakristo wanauliza utoe amri wale walivamia kanisa la Witima ACK wapelekwe kotini, ndio utafute amani na kanisa la Kristo. Ngĩrĩkia niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Thayũ nyũmba, thayũ nyũmba. Rais, vile umeona leo na utakuja kuona tukiendelea mbele. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua.
Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali Rais umwambie Kimani Ichung'wah tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wah awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Andũ a nyũmba nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania? Hey, badilisha kabi hau thutha. Muthĩgi wa mũthamaki warũgama mĩthĩgi yothe ĩgakoma. Ikara thĩ, nĩ wahĩtia mũno. Ikara thĩ. Mũthĩgi thĩ ti ũmwe wa igũrũ. Ndĩngĩrũgama mĩthĩgi ĩigana? Mũthĩgi wa igũrũ kana ndũrĩ igũrũ? Andũ a nyũmba itũ nĩ twaiguithania. Ndamũthaitha ciana citũ mũtikahũthĩrwo kũhũra mwenzako. Nĩ tũraigua ũru mũno mũndũ ũyũ arutĩte mbeca akanengera Ichung'wa, akahe anake makahũra Agĩkũyũ wenzao. Nĩ njonokaga mũno nyũmba itũ ĩkĩrũa. Rekei twendane na tũtikarũe. Nĩguo waheo mbeca ũrĩa kũrekirwo kũrĩa Wangigĩ, anake maraheirwo mbeca mararĩa, marahoria thimũ, mararega kũhũra andũ ao. Nĩguo andũ aitũ mũtikanarũe, nyũmba itũ yendane, mũiguanĩre tha. Ndũkanathece mwarĩ mũrũ wa nyũkwa kahiũ ka mũgongo arorete mbere. Ndũkanaiguĩre mwarĩ wa nyũkwa ũiru ahikio nĩ gĩtonga, no korwo gĩtonga kĩu nĩkĩo gĩgathomithia ciana ciaku. Na mũkire ki, mũtikarie, mũtikarie andũ aitũ. Nĩ tũĩ ũrĩa tũgeka kana tũtiũĩ? Warakara ũkaina, wahiũkĩrwo ũgeka atĩa? Twathiaga tũkenete, tũgacoka tũkenete, rũgendo rwitũ rwarĩ rwega, rũgendo rwitũ twathiaga tũkenete, rũgendo rwitũ rũrarĩ rwega. Nyũmba itũ mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Na ningĩ tũtigacokia kana harĩa gekire atĩa? Tũtigacokia kana harĩa gekire atĩa? Na ningĩ nyũmba itũ tũtingĩtahĩka tũcoke tũrĩe matahĩko. Ũcio nĩ ũrimũ. Nĩguo niĩ nikimaliza, rais, nimekuhakikishia, nataka rais akiamuka mnyamaze yote yaongee, si ndio? Na mimi nimeona Profesa Kindiki, kuna pahali umetukosea kama jamii. Hii jamii yetu tuko na heshima na mtu yote ameaga dunia, na sisi hatuwezi kuongea mambo ya urithi kabla hajazikwa. Umefanya makosa huko Tharaka kuongea mambo ya by election kama Kiaraho hajazikwa. Hiyo ni kinyume na desturi ya jamii yetu ya Mlima Kenya. We don't discuss inheriting somebody until he is buried. Hapo profesa umeanguka kidogo, utarekebisha. Tusiongee mambo ya kiti ya Kiaraho kabla hajazikwa. Finally, nimeona Speaker wa National Assembly hapa. Bwana Speaker, nimesikia ukiongea mambo ya standing orders. I want to draw your attention to standing order number 51. That to discuss somebody who does not sit in the National Assembly, there must be a substantive motion. It requires that a member delivers a written, signed motion approved by Speaker before it is placed on order paper for debate. For 5 times, umekubalia bunge kuongea juu yangu without a substantive motion. You have let the National Assembly down. You are the Speaker of the National Assembly, not a youth winger for UDA. Wewe, if Kimani Ichung'wah wants to discuss me, let him move a substantive motion in accordance with order, standing order number 51. Katiguo. Matindaga makĩnjarĩria kũu ta ndĩ kĩhĩ kĩao. Eh?
Na rĩu rĩ, speaker ũyũ rĩ, nĩ wakiri na ndarũmagĩrĩra watho na nĩ akwenda akĩrũmĩrĩra watho kana tiguo? Ndĩrenda kũmuonia itungati cia rũrĩrĩ nĩguo ũkai haha itungati cia rũrĩrĩ iria tũkoragwo nacio nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Ũka kujeni hapa. Haya wana wale elected members only. Wale wengine mngoje hapo, nataka hawa wabunge. Uyu etagwo Wanjikũ wa Mũhĩa, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri, nĩ njamba kana ti njamba? Nĩ gĩtungati kana ti gĩtungati? Akindirwo kana ndagakindirwo? Asanti, karo hau nĩ tũkũina. Ũyũ nĩ seneta wa Laikipia etagwo John Kinyua, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Major Donk, mũjumbe wa Embakasi Central, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Kaguchia wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Kamande Mwafrika wa kũrĩa Roysambu, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Senator Murango, nĩwe ũgũthurwo gavana wa Kirinyaga, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ũyũ nĩ gĩtungati kĩa Murang'a, Senator Joe Nyutu. Ũyũ etagwo MCA wa Mwiki Kago, mũhũrĩre irũĩ. MCA wa Baragwi Mathenge. Masega Kuya Kasarani. Sisiri Kariuki Nyandarua. Wakiri Kirago hapa Nyandarua. Chomba Kinangop. Majority leader hapo. Wapi waheshimiwa kwanza, waheshimiwa kwanza. Kairetu gaka getagwo Gacheri. Gakamaga mũrũthi gaikarĩire njege. Na nĩko gakuaga mondo yakwa na thiri cia rũrĩrĩ. Ũyũ etagwo Jane wa Kĩhara wa kũrĩa Naivasha. Ũyũ nĩ mwanake wa kũrĩa Njoroko, asante sana. Peter Mwathi from Limuru. Karani from Utawala. Speaker wa Iganjo hapa Nyandarua. MCA wa hapa Kalau, asante sana. Ũyũ nĩ MCA witũ wa kũrĩa Injinia, asante sana. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Methu, kenjuge, reke njuge, njuge kandi kauge. Mwanake ũyũ kuma rĩrĩa JM akuire 1975, ũyũ nĩwe JM witũ wa gũkũ Nyandarua. Na mũtigacoke kũria JM akuire rĩ. Mwanake ũyũ rĩrĩa athiĩte rũraya nĩwe ndigagĩra rũrĩrĩ. Na tondũ nĩ ngumagara mĩeri ĩrĩ, mwanake ũyũ na timu ĩno nĩo ndatiga magitĩre nyũmba itũ. Nĩguo mwanake ũyũ nĩ akũhoerwo, anyitĩrwo na mahoya. Nĩguo. Asante sana, leta hiyo, kujeni hapa tuibe, leta kitabu. Ketoine karwĩmbo kamwe nĩguo. Tuine karwĩmbo. Jesu nyendete. Jesu nyendete. Tũkũina nyĩmbo cia kũinĩra Ngai namba 35 na mũtũinithie Jesu we ũnyendete. Nĩguo. Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe
Honokia ciaku niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa,
Itũ thayũ nyũmba itũ. Nĩ ndoka na ngeithi ya mũthamaki witũ, mũthamaki wa kana wa Jamhuri ya Kenya, Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ mwamũkĩra? Na tunaomba rais, hata kama watu wako wako na shida na mimi na jamii yetu, tunakuomba uambie hao wawache kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu, apatiwe nafasi apumzike. Alifanya kazi ambayo inaonekana, na ningetaka kuuliza hao watu wako wa broad based, tumeona wakitukana Uhuru Kenyatta huko Nyanza, wawache. Wewe Kimani Ichung'wa, wacha kutukana Uhuru Kenyatta, hapana rika yako. Na tunaomba Uhuru apewe heshima yake. Nĩtwaiguithania? Mũthamaki ũrĩ haha nĩakũheo gĩtĩo gĩake, nĩakũheo gĩtĩo gĩake. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩndacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka wa Mũnyoro?
Tool for counterfeit products.
Mũgoka rĩ? Yeah? Mũgoka rĩ? Mũkarehwo nũ? Methu nũ akamũrehe? Thengio mũno. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamĩrie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana njega.
Aya. Nĩ wega mũno na nĩ ngũria DJ he karwĩmbo Kiaraho arendete mũno. Ningependa uweke hiyo kawimbo, ile wimbo Mheshimiwa Kiaraho alikuwa anapenda sana. Tuweke hiyo kawimbo ili environment hiyo ingie, si ndio? Tukienda kumaliza. Wapi DJ? Hamuna wimbo ya Kiaraho? Na unajua alikuwa mwimbaji. Ha? Haya. Hebu tusimame wote tuimbe hiyo wimbo ya Mheshimiwa Kiaraho. Fanya haraka. Umeipata?
Acigongona gĩtino itiĩgũkenia nĩngũinĩire rwĩmbo rũrũ gĩcimbicaga ngathĩrĩrie rĩtwa rĩaku na ndi wa pawa. Jehova nĩndakũgoca my daddy, ona ningĩ ndagũtĩa my father, I love you my daddy, ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga daddy wa power. Daddy ũndutĩte kũraya ũkahonokia ũndĩ ũmũthĩ nĩ hinya na ũhoti waku tiga nĩwe ndingĩraina my father, nderora no ngũgocire daddy wa power. Jehova nĩndakũgoca my daddy, ona ningĩ ndagũtĩa my father, I love you my daddy, ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga daddy wa power.
Haya. Asanteni, tuketi. Thank you very much. Ketini chini. Asante sana kwa kusikiza. Na sasa nataka nichukue nafasi hii kumwalika our Deputy President, Honorable Kithure Kindiki, aongee machache na aendelee na program.
Na kũnyua mũthenya ona gĩa kwĩhumba daddy no ũheaga ũikaro nowe ũhete my father.
Karibu sana, Your Excellency.
Asante, asante sana. Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngethiai ngethi cia rĩera. Mwathani agocwo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wote ambao wamefika hapa, viongozi wa kanisa pamoja na familia ya ndugu yetu Mheshimiwa David Kiaraho ambaye Mungu amempumzisha. Nataka niseme maneno mawili. Ya kwanza kabisa niseme ya kwamba huyu David Kiaraho ndugu yetu, huyu Kiaraho ni ndugu yetu ambaye alikuwa mtu wa bidii na mtu ambaye ni mstaarabu. The Honorable David Kiaraho was a dignified man, and I want to pray that where he is, he rests in eternity. And I want to urge all of us who are mourning him, the same way he was a man of dignity in life, we must treat him with dignity in death. The second issue, Your Excellency and fellow mourners, is just to encourage that we, going forward as a community, as a nation, we learn how to respect families, communities, and I want to request that we put down political temperatures to allow mourning, because we have a lot of opportunities to do politics outside the church and outside the events like this one when we want really to support Mrs. Kiaraho, the children, the people of Ol Kalou. Before I invite the president, I want to mention the names of the CSs who are present. They just stand. I'll acknowledge. Tuko na mawaziri Rebecca Miano anatoka sehemu hii. Tuko na waziri Kabogo ambaye ni waziri wa ICT. Tuko na waziri Lee Kinyanjui na tuko na waziri wa maji Mheshimiwa ama waziri Eric Mugaa. Tuko na PSs kama wanne hivi. Nimeona Patrick Mariru wa defense. Oh, pole. Na tuko na waziri ambaye alikuwa waziri wa Kiaraho katika ile department ama departmental committee ya transport, Waziri Davis Chirchir, walikuwa wanafanya kazi pamoja na Kiaraho. Tuko na PSs. Oh, iko waziri pia wa public service Mheshimiwa Roko. Tuko na PSs, nimemention defense Mariru. Nimeona Mbugua, Engineer Mbugua comes from Nyandarua, PS for roads. Nimeona PS Karogo wa EAC na PS Alex Wachira wa Energy. Kwa hayo mengi, nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nimwalike kiongozi wetu Rais William Samoei Ruto. Ni fire si fire, ni noma si noma.
Igocai Mwathani wa theru, ũtumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ waku. Gocai, gocai Ngai witũ, ĩniĩ gocai Mwathani wa ĩniĩ mathĩna mathiĩte gũthira, ĩniĩ twambate na Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene. 1 2 3, kamata.
Basi asante sana ndugu wananchi, viongozi wetu wa dini, maaskofu mlio hapa, wachungaji, Mama Jackie Kiaraho, bibi wa ndugu yetu David Kiaraho na familia yako, viongozi wote wenzangu, ndugu wananchi wa Ol Kalou na Nyandarua, hamjambo.
Hamjambo tena. Andu aitũ mũriega. Mwathani agocwo. Ngai no mwega na hende ciothe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii na kibali leo tufike hapa Ol Kalou ili tuweze kumsindikiza ndugu yetu kiongozi Mheshimiwa David Kiaraho. Mimi nilimjua huyu David Kiaraho wakati alichaguliwa kama mbunge wa sehemu hii. And I can bear witness that David Kiaraho was a focused, forthright, committed, hardworking leader. Huyu Kiaraho alinialika hapa Ol Kalou mara nyingi, na kila wakati alinialika hapa ilikuwa ni mambo ya maendeleo ya watu wa Ol Kalou na mambo ya maendeleo ya watu wa Nyandarua. Na ndio mimi nimefurahi leo kufika hapa, hata ingawaje ni kwa huzuni, ili tumpatie heshima huyu kiongozi kwa sababu ya utendakazi wake, kwa sababu ya kujitolea kwake, kwa sababu ya mchango wake kwa maendeleo ya Ol Kalou na taifa letu la Kenya. Mimi naambia familia and the children, you had an outstanding father and husband. And today we celebrate the life and times of this great leader in a very special way, and thank God for his life and for the contribution he has made in the development of our nation and especially in the service of the people of Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, najua mmempoteza kiongozi wenu, mtu ambaye alijitolea. Ni kweli mwaka wa 2022 tulijaribu kama UDA kushindana na huyu Kiaraho, lakini huyu Kiaraho alitushinda kwa sababu ya kazi aliyokuwa amefanyia watu wa Ol Kalou. And it reminds us today ya kwamba hawa wananchi wanatambua kazi sio makelele, sio vita, sio matusi, sio sarakasi. Na ndio sababu hiyo we are celebrating a leader today. And the people of this Ol Kalou constituency with Kiaraho because of his performance, what he did for the people of Ol Kalou. And every leader will be judged as such. Watu wa Ol Kalou, mimi katika kushirikiana na ndugu yetu Bwana Kiaraho, kwanza alinisukuma sana wakati nilikuwa naibu wa rais chini ya Rais Uhuru Kenyatta. Na nakumbuka tukisimama hapa kwa junction. Wakati huo hii barabara ya kutoka hapa Captain kwenda Ndemi haikuwa ya lami, ilikuwa ya vumbi. Na Kiaraho kwa imani akasema one day hii barabara itakuwa ya lami. And he has not stopped. Alitusukuma tukatengeneza hiyo barabara, imepita Ndemi, imepita Wanjohi, na saa hizi tumeanzia kule Ndonyonjeru ikisonga Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa, mbali na mambo hiyo ingine yote, hiyo barabara tutawakamilishia. Aliniuliza vile vile hii barabara ya kutoka kwa Mumbi kwenda Pasenga kwenda mpaka Boiman, wakiwa na huyu ndugu yangu kijana huyu Bwana Mushira. Hiyo barabara vile vile mimi nawahakikishia watu wa hapa Ol Kalou, hata kama ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho ametutangulia, hiyo barabara mimi nitahakikisha ya kwamba tumekamilisha. Watu wa hapa, mimi nataka niwaeleze vile vile, wakati mmoja nilikuja kwa sababu nimepatiwa orodha mrefu ya zile barabara mimi nimezungumzia, na ni kweli hizo barabara zote mmetajiwa hapa ni mimi nilisema, sio mtu mwingine, ni mimi. Na mimi niko na akili ya kujua vile nitafanya hiyo barabara mpaka ikifika mwaka ujao mimi nitakuja kufanya mtihani, na hiyo mtihani mimi nitapita. Mimi nataka niwaulize, si kila kiongozi alisema ile atafanya? Ama si kila kiongozi alisema ile atafanya? Si MCA alisema yake? Si mbunge alisema yake? Si gavana alisema yake? Si senator alisema yake? Si mimi nilisema yangu? Sasa kila mtu, wewe panga kazi yako ile uliahidi wananchi. Yes. Mimi ninajua vile nitatimiza yangu, wewe pambana na yako. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. Mimi nimesema kila kiongozi atapimwa na kazi yake. Kama wewe ni mtu ya kupiga nduru na kelele na kuzunguka, oh sijui nini sarakasi, hawa wananchi si wajinga vile mnawaona. Wanajua ya kwamba huyu anafanya kazi, huyu ni wa matusi, huyu ni wa makelele, huyu hana mbele wala nyuma. Na hawa wananchi watatupanga. Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Nyandarua? Watu wa Nyandarua, kuna mambo manne ya muhimu mliniuliza wakati mmenipatia nafasi ya kuwa rais wa taifa letu la Kenya. Na mimi nawashukuru sana kwa kunipatia heshima ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Na ile tulikubaliana na nyinyi, si namna hiyo? Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie, wacha ile imesemwa hapa, kuna ingine hata nimeongeza. Yes, kwa sababu ninajua how to do it. Mnanielewa jameni? Unajua hapa nilienda wakati mmoja hapa Ilpolosat hapa, nikapitia pale kuna mahali inaitwa kwa Wanjiku na kuna mahali inaitwa kwa Milka, si namna hiyo? Hiyo sehemu yote barabara yenu mimi nakuja nayo. Relax, mimi nilisema na nitakuja nayo. Nilikuja hapa mara ya mwisho, nilikuwa hapa Nyandarua. Nyinyi mliniuliza, hasa kuna watu waliniwekea kibao kubwa sana, wakaniambia wanataka ile barabara ambayo mlisema kwa haraka Ruanyambo mpaka Kinamba. Si mliniwekea kibao hapo? Sasa mambo yenu iko sawa, mimi nimepata pesa ya kuja kutengeneza barabara yenu, na mimi nakuja hapa kufanya hiyo barabara. Nyandarua hoye! Ol Kalou hoye! Mimi niko njiani nakuja kufanya hiyo barabara yenu. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Sijui kama tunaelewana. Watu wa Nyandarua, huyu Kiaraho alikuja kwangu akaniambia, Bwana President, hapa Nyandarua sisi tumekubaliana kama viongozi, akiwemo governor, wabunge wote, mama county na wale wengine, wakakubaliana viongozi wa hapa. Hata siku ile Kimemia alikuwa governor, mlikuwa mumekubaliana ya kwamba tuwe na university hapa Nyandarua. Ni kweli ama si kweli? Mlianza kuuliza university miaka nyingi. Mimi niliwahakikishia ya kwamba in my time as President of Kenya there will be a university in Nyandarua County. Mimi nasimama hapa leo, watu wa Nyandarua. Last year, mwaka uliopita, tuligazette Nyandarua University College. Na nataka munisikize kwa makini. Hii kiwanja hawa viongozi walikuja kuniuliza, wakaniambia, Bwana President, ili tuwe na mahali pazuri pa kujenga university, tusiende huko Oljororok mahali kuna ile technical ama college yetu ya polytechnic. Wakaniambia tuko na shamba hapa, wakaniambia tuhamishe shule. Mimi nikawapanga na milioni 10 tumehamisha shule. Mimi nimetumana tena shilingi milioni 100 iko hapa Nyandarua saa hizi nikiongea na nyinyi. Na mimi nataka nitangaze hivi, hiyo milioni 100 mimi nataka shule ya Salient, wale waliotusaidia mahali pao ndio iwe university, wachukue milioni 20, milioni 80. Mimi napanga tukuje tuanzishe university tuition block hapo. Sikizeni, vile vile tumewapatia pesa ya kwanza milioni 350 ya kuanzisha ujenzi wa university, kujenga hostels, na mimi nitakuwa hapa, msikuwe na wasiwasi. Mimi nitakuwa hapa in the next one month, nitakuwa hapa kuanzisha hiyo university, na nimewapatia watu wa Nyandarua shilingi bilioni 1 ya kuendesha university ya Nyandarua. Yes. Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania biũ kabisa. Tuendelee na maendeleo ama mnataka tupige siasa? Maendeleo ama matusi? Maendeleo ama siasa? Sikizeni, hawa viongozi walikuja wakaniuliza wakiongozwa na gavana wetu hapa Bwana Badilisha, wakaniambia, Bwana President, hapa Nyandarua hospitali yetu iko chini, na ni kweli hospitali ya level 4 iko chini. Na Bwana Kimemia hapo alikuwa ameanzisha ile hospitali ya JM. Wakaniambia hiyo hospitali hatuwezi kuwa na pesa ya kukamilisha, inahitaji milioni 800. Mimi nikatoa pesa ya serikali milioni 800. Saa hizi hospitali hiyo inaendelea. Mwezi wa 10 mimi nakuja ku hand over hospitali ya level 5 ya watu wa hapa Nyandarua. Pia viongozi wa hapa walikuja wakaniuliza ya kwamba vile tunaona unajenga stadium Kenya mzima, hata watu wa Nyandarua wengi ni watu wa bidii, ni watu wa wanariadha wa kimataifa. Wakaniambia nijenge vile tumejenga kwingine, tujenge pia stadium hapa kwenu Nyandarua. Sikizeni watu wa Nyandarua, nikiongea na nyinyi saa hizi contractor yuko pale. Kabla ya Disemba hiyo stadium yenu itakuwa tayari, mnaweza kufanyia mambo pale.
Nyandarua hoye! Tuendelee ama tuendelee? Niendelee na kufanya kazi? Sikizeni. Mimi wakati niliomba kura zenu, niliwaambia nitapanga mambo ya kilimo. Leo taifa letu la Kenya, ile fertilizer ilikuwa 7,000 ni 2,500. Kweli ama si kweli? Leo ile wakora wote wa kahawa niliwafukuza, and their political agents niliwafukuza wote. Leo kahawa ilikuwa inauzwa 50 bob, saa hizi inauzwa 120, 130, 140, 150. Kweli ama si kweli? Yes. Hiyo ndio ukweli. Niliwaambia ndugu zangu wa Kenya ya kwamba mimi nitahakikisha ya kwamba wale wananchi wanahangaika na bills ya hospitali, tutatengeneza afya iwe ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri. Na leo hapa Nyandarua watu 345,000 wamejisajili ndani ya SHA. Kenya mzima watu milioni 30.3 wamejisajili ndani ya SHA. In the last 1.5 years here in Nyandarua, ile pesa tumelipa ya watu walioenda hospitali ni 1.24 billion shillings in Nyandarua County alone. No other administration has paid that kind of money for mambo ya matibabu katika Nyandarua County. Kwa hivyo ndugu zangu, sitaki kusema sana. Mimi tu nataka niwaeleze. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Na mimi nimesema hivi, taifa letu la Kenya, mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu wakati huu, mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. You cannot. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki mimi nimetengeneza na watu wa mlima hii sio urafiki ya siku mbili tatu ama nne. Na mimi naelewa mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi I know how to work with the people of mlima. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyandarua. Mimi nitahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Nyandarua haitabebwa na mtu yeyote. Nyandarua maendeleo yake, nafasi yake itakuwa timamu na tutaungana tukienda mbele. Mwisho, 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 sikizeni bana. Mimi nataka niwaulize hawa vijana. Niko na vijana wengi taifa la Kenya. I have many young people. Vijana ambao ni viongozi wa siku za usoni wa taifa letu la Kenya. I want to encourage the young people of our nation, the young leaders in Kenya, do not be intimidated.
Msitishwe na mtu yeyote ati atawafanya, atawafanya, atiwafanya. Hakuna mtu anaamua hatma ya mtu mwingine, ni Mungu Mwenyezi aliye juu, na wapigaji kura hawa ndio wataamua hatma ya kiongozi yeyote. So don't be blackmailed, na msiabudu binadamu, muheshimu Mungu na mfanyie kazi hao wananchi. Hao wananchi ni watu werevu, watawachagua kwa ile kazi mmefanya, sio kwa fitina, sio kwa matusi, sio kwa sarakasi. Na wale wanaongea maneno mingi ni sawa tu, nitakutana nyinyi hapa mbele na muniangalie vizuri bwana. Mimi naelewa mambo hii Kenya. Ile kitu mimi nawaambia Wakenya, mimi kwa mapenzi ya Mungu nikiwa kiongozi wa taifa hii, nitaunganisha kwa mapenzi ya Mungu jamii zote za taifa letu la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, na hatutapatia nafasi kiongozi yeyote kugawanya watu wa taifa letu la Kenya kwa misingi ya kabila hii na ile. We are going to stand united as the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Nyandarua tumekubaliana. Leo ni siku ya Kiaraho, si ndio? Nimepitisha kidogo, munisamehe, nimepitisha kidogo. Kuna siku tutakuja maneno ya siasa, si ndio? Kwa sasa mimi bado niko busy, wacha nifanye kazi. Siku ya siasa ikifunguka, nyinyi kujeni na maneno kwa kiwanja, mtakutana na sisi. Nyandarua tumeelewana? Tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Nione kwa mikono wakati wanasema tuendelee. Bas, maneno ndio hiyo. Mimi nataka niseme asanteni sana ndugu zangu wa hapa Nyandarua. Mimi nitarudi hapa tena na nitarudi tena na nitarudi tena mpaka hii Nyandarua ipige hatua ya kwenda mbele, na hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mwisho kabisa, kwa kanisa letu, mimi nataka niwaambie viongozi wetu wa kanisa, nisimame hapo kidogo, naona hawanioni hawa maaskofu. Mimi najua hawa viongozi wa maaskofu wameniuliza pale, nikipata nafasi niweze nipange ndio tuweze kupata nafasi ya kujadiliana na wao mambo ya maendeleo ya kanisa letu na mashauriano yale mengine. Hiyo nafasi nitatafuta na nitawapatia na nitawatumia. Kuna ndugu yangu mmoja hapo aliyetuhubiria, huyo Alfred, my good friend Alfred. Huyu Alfred Kanga amesema amenikaribisha kwa kanisa la PCEA mara 17. Leo ni mara ya 18. Na hiyo safari yote nimekuwa kwa kanisa ya PCEA ilikuwa ni maendeleo ya kanisa na kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Mimi nataka nikwambia bwana mchungaji, kwa sababu umeniuliza wewe rais, hii nimekualika miaka hii yote, si upange hata chai nikuje nikunywe hapo State House wiki ijayo? Wewe nitakupangia ukuje kunywe chai ndio niweze kulipa deni yako. Mama Jackie Kiaraho, nataka niseme asante sana kwa kusimama imara nyuma ya ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho. You are a great pillar. You are a great support. I say this without fear of any contradiction. Mama Kiaraho, nimetembea hii mara nikikuja hapa Ol Kalou, nikikuja Nyandarua, huyu mama amesimama na Kiaraho throughout his political journey. And I can attest that she is a great leader in her own right because she stood with my friend Bwana Kiaraho. You have given the best send-off to your husband. Many men here Wish that their wives, when a time like this comes, would speak about them the way you have spoken about our friend David. Thank you very much for honoring your husband. Thank you very much for honoring your children. And I want to assure you that we will support you. We will support the people of Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, hata kama ndugu yetu ameondoka, mimi nataka niwahakikishie tutakuwa na nyinyi, tutahakikisha ile ya watu wa Kiaraho tulikubaliana na mheshimiwa, ile ya watu wa Ol Kalou tulikubaliana na Mheshimiwa Kiaraho haitawachwa nyuma, tutasonga mbele pamoja na nyinyi. Mimi nasema shukurani sana watu wa Nyandarua, na wajali na wapenda, Mwathani amurathime. Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.
Naomba tumpongeze rais kwa makofi tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na sasa tutamalizia ibada, tungali tuko kanisani, kwa hivyo tutamalizia ibada na hivi karibuni nitamwalika Reverend Alfred aombe, lakini niruhusu rais niwapatie exit protocol. We are going to start with the clergy, and I request the clergy, we may even proceed to where the casket is. Pallbearers,